Au huyu mgonjwa alizokuwa nazo. Kama unafahamu, saratani ziko zaidi ya aina 100 ya saratani, na serikali inafanya jitihada mbalimbali katika kupambana na saratani kwa ujumla wake, lakini pia saratani ya matiti. Serikali imefanya mambo mengi katika kuhakikisha kwamba inapambana na saratani hapa nchini. Kuna mikakati mbalimbali ambayo imeandaliwa. Kuna mkakati maalum wa kupambana na saratani ambao ulianza toka 2013 unaenda mpaka 2022. Huu ni mpango wa miaka 10. Lakini pia kuna mkakati wa kupambana na magonjwa sio ya kuambukiza, ikiwemo saratani imo ndani ya hayo magonjwa sio ya kuambukiza. Kwa serikali imefanya mambo mengi katika kuhakikisha kwamba mipango na huduma mbalimbali za kupambana na saratani ziko ndani ya hii mikakati. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Afya imeanzisha vitengo maalum kwa ajili ya kupambana na saratani. Kuna kitengo maalum kwa ajili ya kupambana na magonjwa yasiyo kuambukiza na kuna deski maalum kwa ajili ya saratani. Hii ni kuhakikisha kwamba huduma za saratani zinapewa kipaumbele na kwa haraka zaidi. Lakini pia chini ya kitengo au chini ya idara ya kinga ya Wizara ya Afya kuna kitengo maalum cha kinachosimamia mambo ya watoto na mambo ya uzazi. Chini ya hichi kitengo kuna kitengo maalum ya saratani za mfumo wa uzazi ambapo saratani ya matiti imo ndani. Na kwenye hili ambacho kubwa serikali imefanya, imeweza kuanzisha zaidi ya vituo 800 nchini ambavyo vinasaidia kupima saratani ya mlango wa kizazi na mlango wa matiti. Kwa hiyo yote hii ni jitihada ambayo serikali imefanya katika kuhakikisha kwamba saratani inagundulika mapema kupitia mikakati mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni katika upande wa ile mikakati ambayo ipo. Lakini kubwa kama nilivyosema, saratani ni tayari ni ugonjwa. Sasa serikali imefanya kitu gani? Moja, imehakikisha kwamba inaanzisha vituo mbalimbali vya kuchunguza na kutibu saratani ya matiti. Kwa sasa hivi ukiangalia uchunguzi na tiba saratani ya matiti unapatikana katika hospitali kubwa zote za kanda. Bugando inachunguza na kutibu, KCMC inachunguza na kutibu, hospitali ya Rufaa Mbeya ambayo kanda ya Nyanda Juu Kusini inachunguza na kutibu, hospitali ya Benjamin Mkapa inachunguza na kutibu, hospitali ya Taifa Muhimbili inachunguza na kutibu. Lakini pia kuna hospitali mbalimbali za binafsi ambapo serikali imeweza kutoa vibali za kuanzisha huduma za kutibu saratani. Yote hii ili iweze kusaidia wagonjwa wasisafiri umbali mrefu mpaka kufika taasisi ya saratani ya Ocean Road peke yake. Kwa wengi wanaweza kuhudumiwa kwenye hospitali hizo zingine, lakini pindi wakiwa wanaonekana kuna changamoto za tiba zao, ndio wale ambao wanahitaji kupata katika huduma za kibingwa zaidi wanafika katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Sasa kitu gani kinafanyika katika hospitali hizi ambazo nimezitaja? Moja, wanaweza wakachunguza kupitia maabara kwenye kinyama ili kugundua kama saratani yenyewe ni ya matiti, lakini pia huduma za radiolojia ili kugundua kama saratani imesambaa katika mwili, inabidi ufanye vipimo aidha vya CT scan au hata MRI. Kwa hiyo hiyo yote kwa hospitali hizo nilizozitaja zinaweza zikafanya. Lakini ya pili ni upasuaji unaweza ukafanyika katika hospitali hizo. Ili mgonjwa atibiwe vizuri saratani ya matiti lazima afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo serikali imehakikisha kwamba upasuaji wa saratani ya matiti unapatikana katika hospitali zote za kanda, lakini pia zile za kibingwa na hasa hasa pia hospitali ya Muhimbili. Lakini kubwa katika yote ni upatikanaji wa dawa. Baada ya upasuaji, mgonjwa wa saratani ya matiti anahitaji kupata dawa hizi za tiba kemia, na ukiangalia serikali imeboresha sana upande wa upatikanaji wa dawa. Bajeti ya dawa imeongezeka maradufu. Miaka ya nyuma ilikuwa bilioni 30 tu kwa ajili ya dawa kiujumla ambazo zilikuwa ndani ya MSD. Sasa hivi zinaenda bilioni 230 kwa ajili ya dawa. Na kwa upande wa saratani ukiangalia bajeti yenyewe imeongezeka. Miaka ya nyuma ilikuwa milioni 700 tu kwa ajili ya dawa, lakini sasa hivi tunapata dawa kwa jumla bajeti ya bilioni 7 kwa ajili ya Ocean Road na bilioni 3 kwenye hospitali zingine. Kwa jumla bajeti ya dawa za saratani ni bilioni 10. Kwa yote hii imehakikisha kwamba huduma za saratani zinatibiwa vizuri sana, na hasa sana matiti iweze kupata tiba ambayo ni maalum zaidi. Lakini kubwa, serikali imeweza kuhakikisha pia mashine za kisasa za tiba ya mionzi zinapatikana ili wale wagonjwa ambao wanahitaji mashine za kisasa wanatibiwa. Katika Ocean Road tulipata fedha, tumenunua na kusimika mashine za kisasa zinazoitwa Linac Accelerators. Hizi ni maalum sana katika tiba ya saratani mbalimbali, lakini hata saratani ya matiti. Na ndio maana kama nilivyosema hapo awali, kwa sasa hivi mgonjwa wa saratani ya matiti wanaweza katoa ule uvimbe tu, Sio lazima kutoa titi lote. Unatoa ule uvimbe, akija Ocean Road kuna mashine za kisasa za linear accelerator, anatibiwa vizuri. Sio lazima atoe titi lote, kwa sababu hizi mashine zinaweza katibu kwenye eneo lile tu lenye tatizo, lenye chembechembe za saratani. Tofauti na mashine za awali ilikuwa inabidi utibu eneo kubwa ili upate zile chembechembe, lakini hili unaweza kulenga kwenye maeneo maalum yenye chembechembe za saratani. Na ndio maana serikali iliziweka mashine hizi kwa ajili ya kutibu saratani. Lakini kubwa ambayo ndio ya mwisho naweza kusemea kwenye mahojiano haya, serikali imeweka bajeti ya kununua mashine ya kisasa inaitwa PET CT scan. Ilishatoa bilioni 14.5 na tayari ujenzi wa jengo unaendelea hapa Ocean Road, na mashine hizi zitakuja kusimikwa ndani ya muda mfupi ujao, ambapo zitasaidia sana katika uchunguzi wa saratani mbalimbali na hasa saratani ya matiti. Wagonjwa wengi walikuwa wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kufuata kipimo hichi cha PET CT scan. Kwa sababu hivi kitakuwa kinapatikana Tanzania, wagonjwa watakuwa na uwezo wa kuchunguza mwili wao wote, kujua kama kuna sehemu kuna saratani kupitia kipimo hichi ambacho ni cha kisasa zaidi duniani. Kutokana na maboresho hayo ambayo serikali imefanya katika saratani ya matiti pamoja na saratani nyingine, ndio maana wagonjwa wanaoenda nje ya nchi kufuata huduma za tiba, uchunguzi na tiba wamepungua sana. Katika miaka ya nyuma, miaka 2015 walikuwa wanaenda wagonjwa karibu 165. Lakini kwa mwaka wa 2021 wagonjwa wawili tu ndio tuliwapa rufaa kwenda nje ya nchi, kwa sababu huduma zote za tiba ya saratani zinapatikana nchini. Yote hii tunashukuru serikali na hasa tunamshukuru rais wetu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma za saratani zinapewa kipaumbele hapa nchini. Kama nilivyosema, hizo bilioni 14.5 zimetoka serikalini na ujenzi unaendelea na kusimika mashine za kisasa za PET CT scan. Yote hii ni kuhakikisha kwamba saratani ya matiti inapewa kipaumbele kwa ajili ya kutibika hapa nchini, ili kina mama hawa tuwatibu mapema waweze kupona na waweze kuendelea na shughuli zao za kifamilia na za kimaisha. Nilisema hapo awali asilimia 40 ya wagonjwa wanatibiwa na kuweza kupona na kuendelea majukumu yao ya kifamilia. Tungependa asilimia hii ipande mpaka hiyo asilimia 80. Kwa mikakati ambayo ipo ni kuongeza hiyo asilimia 20 nyingine ili wagonjwa wagundulike mapema na kutibiwa vizuri, ili asilimia 80 ya wagonjwa waweze kupona saratani zao. Tofauti na sasa hivi ambao ni asilimia 40 tu wanapona saratani zao.